Nikiripoti kutokea hapa kwenye jengo la halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, eneo ambalo siku hii ya leo wameweza kutoa mkopo wa 10% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Zaidi ya milioni 649 zimetolewa kwa vijana hao kuhakikisha wanakwenda kujikwamua kwa namna moja ama nyingine, ikiwa ni mikopo ya 10% yenyewe ambayo haina riba hata kidogo.
Kwa hiyo vikundi vilivyokidhi vigezo kutokana na hizo kamati baada ya kupitia na kuhakiki pamoja na kutoa mapendekezo mbalimbali ni vikundi 54. Kwa hiyo tujipigie makofi. Kati ya vikundi 207, vikundi 54 tu vikiwemo vya walemavu, vya wanawake pamoja na vijana ndio vimefanikiwa kupata mkopo katika awamu hii wenye jumla ya milioni 649 na 781 elfu. Lakini kati ya vikundi hivyo, kutokana na taratibu za serikali, huwa tunawapelekea barua na matangazo kwamba katika hivi vikundi, labda katika vikundi 54 vilivyopata mkopo, lakini na vingine vimeongezewa, kuna vingine vimepunguziwa kufuatana na uhakiki uliokuwa umefanyika pamoja na taratibu jinsi zilivyo na mambo ya manunuzi. Kwa hiyo tuwapelekea taarifa kwamba mmepata kiwango fulani cha pesa na unatakiwa kujibu. Vikundi 54 vilijibu kwamba tunakubali kupata mkopo, na katika hicho ni kikundi kimoja tu ambacho kilikataa kisema mkopo ni mdogo. Lakini pia katika hivyo vikundi kuna kikundi tulikichunguza katika uchunguzi wetu tukaona kikundi kimepata mkopo, lakini kuna wanachama wawili ambao wamepata mkopo kutoka NMB ambao ni mkopo ule wa serikali. Kwa hiyo kikundi kikakosa sifa ya kupata mkopo. Kwa hiyo ni vikundi viwili ambavyo kati ya hivi ambavyo havitapata huo mkopo. Kimoja kimekataa chenyewe, kimoja kimefeli kwa sababu walitaka kudabo kupata mikopo miwili kwa wakati mmoja. Vikundi 41 ndio vimefanikiwa kuingiziwa hela mpaka sasa katika vikundi 54 ambao vikundi 41 vinapata milioni 534 na 281 elfu. Hivi vingine vilivyobaki ambavyo ni vikundi 13 wakiwemo walemavu, wanawake pamoja na vijana, wenyewe bado tunasubiri utaratibu za BOT kwa sababu kama tunakumbuka ilikuwa mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo process inaenda taratibu. Kwa hiyo watapata muda si mrefu. Wakati huo tukisubiria, na tunaomba wao wavumilivu, mikopo yao inaendelea kufuatiliwa na watapata katika muda si mrefu, labda inawezekana mwezi ujao, baada ya mifumo kutengamaa kukaa sawa.
Ndugu viongozi na wajasiriamali, ninayo furaha kubwa siku ya leo kushiriki pamoja kwenye hafla hii yenye ajenda muhimu inayohusiana na uwezeshaji wa wananchi wetu kupitia mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inayotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nachingwea kama sehemu ya mchango wake kwenye miradi ya maendeleo. Kama mnavyofahamu ndugu zanguni, kuwa mikopo hii ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ilisitishwa na serikali kwa nia njema hapo mwezi Aprili mwaka 2023. Nia ilikuwa ni njema, serikali ilisitisha mikopo hii ili kuweza kuiboresha, kuepukana na changamoto zilizojitokeza. Tukikumbuka kwa umoja wetu, kuna changamoto mbalimbali zilijitokeza kwenye swala zima la hii mikopo kwa vikundi vyetu. Changamoto za kutorejesha mikopo yetu kwa wakati, uwepo wa vikundi hewa, vikundi vingi kusambaratika kabla ya kumaliza marejesho ya mikopo, baadhi ya vikundi kutotekeleza mikopo, kutotekeleza miradi walioiombea mikopo, kutekeleza miradi isiyokuwa na tija na ufanisi, hivyo kushindwa kurejesha mikopo na kuwapa nafasi watu wengine kukopa. Kwa hiyo serikali yetu ya awamu ya sita kupitia Ofisi ya Rais za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, imeboresha utaratibu wa utoaji wa mikopo hii na imetoa sheria na kanuni mpya na miongozo mipya ya utoaji na usimamizi wa mikopo kwa ajili ya kuleta mikopo yenye tija na manufaa kwa wananchi wetu. Ndugu zanguni, naomba niwapongeze wajasiriamali wote na wafanyabiashara ndogo ndogo wote na wananchi wote wa wilaya ya Nachingwea mliothubutu kuchangamkia fursa hii muhimu ya mikopo nafuu isiyokuwa na riba kutoka halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Kama tunavyojua, tumekuwa tukipokea taarifa mbalimbali za mikopo chechefu, mikopo ya riba zisizofaa, wanasema mikopo umiza, mikopo kausha damu.
Kausha damu.
Sasa kwa utaratibu huu mzuri uliowekwa na serikali ya awamu ya sita, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Nachingwea tunajivunia siku ya leo kwa kuweza kumsaidia mwananchi wetu kuepukana na mikopo yote chechefu na mikopo yote yenye ukakasi. Ndugu zanguni, ninawapongeza sana sana kwa hatua hii mlioifikia. Hongereni sana. Kwa hiyo ninaomba sana hela hizi na mikopo hizi ziende kwa walengwa na si vinginevyo.
Kwa majina naitwa ndugu Hamisi Chilumba kutoka kata Nelo Miembeni, kijiji cha Famweti, kitongoji cha Famweti, mtaa Shuleni. Kwanza nashukuru kwa mkopo huu wa halmashauri ya 10% za Nachingwea, lakini pia niweze kusema kitu kimoja ambacho cha umuhimu sana, ndio maana nimeamua kumweka hapa mama huyu, kwa sababu mama ametusaidia sisi na ametugusa sisi watu wenye ulemavu. Lakini hata hivyo pia mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu malengo yangu nikiweza kumaliza mkopo huu salama, nategemea nikope trekta. Ndio akili yangu kichwani ambayo inanikuta kila siku. Nikope trekta ili niweze kuendesha familia yangu, kwa sababu kwanza na watoto wanne, wawili wanasoma sekondari, mmoja anasoma shule ya msingi Famweti, mmoja amezaliwa kama na wiki 3 kutoka hii ya leo. Lakini kingine, nishukuru uongozi wa wilaya akiwepo mkurugenzi na kamati yake yote na afisa maendeleo kutuona sisi, kutugusa mkopo wa kina mama na watu vijana na watu wenye ulemavu, ili kutuweza kutupa tija, ili tuweze kufanikiwa katika haya maisha, kujikimu na maisha tuliokuwa nao. Kwani hili lote litatugusa sisi kwa sababu tuweze kutafuta riziki na tuweze kurejesha hii marejesho ambayo yanatakiwa, ili watu wengine kama sisi waweze kunufaika na huu mkopo ambao tumepata sisi leo.
Kwa majina naitwa Urusula Burkard Mponga, natoka kijiji cha Mnero Mgongo. Nipo hapa kwa ajili ya kufuatilia mkopo. Mkopo tuliomba H9 na tumepata. Tunashukuru Mungu na tunamshukuru mama yetu aliyetuwezesha kupata mkopo huu. Ninachowasihi watu wengine ambao wanalalamika oh, mikopo hii sijui wanasema uongo sijui nini, ni uongo. Kumbe kweli mikopo hii ipo, na hata mimi mwenyewe sikuamini kabisa kama naweza nikapata kwa ajili ya changamoto nilizopitia, mara mmekosea hiki mara hiki, kumbe ni kwa ajili ya nini? Kutokuelewa tu. Lakini baadaye tulivyoelekezwa mambo yamekwenda vizuri tu. Hatimaye leo sisi tumepata H9 lile pale gari la usafirishaji mizigo.
Naitwa Zawadi Rashid Kanga, natokea kijiji cha Farm 17 wilaya hii ya Nachingwea mkoa wa Lindi. Moja niseme kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu kufikia hatua hii ya leo, kunipa nafasi hii kueleza juu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki walichokifanya kwa kutuwezesha sisi walemavu, vijana na akina mama. Hii mikopo inatusaidia au itatusaidia kwa mambo mbalimbali, na pale endapo tutarejesha hii mikopo, maana yake serikali itachukua fursa tena kutukopesha kwa uaminifu ambao tulioutekeleza. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mikopo hiyo, kwa kutuona kwamba sisi inatufaa au itatufaa na itatuwezesha Kujikimu katika maisha yetu.